Na popote ulipo mtazamaji, imesalia dakika moja kabla ya kugonga saa 7 mchana saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa hizi na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Kuna mengi tu tuliyokuandalia mtazamaji. Mie ni wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Mtazamaji, tunaanza na taarifa kwamba wabunge wa eneo la Magharibi wameshtumu kitendo cha seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi kuvamiwa na wahuni Jumatano jijini Kisumu. Wabunge hao wanamtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, mkuu wa polisi Douglas Kanja na OCS wa Kisumu alikovamiwa seneta Osotsi kutoa taarifa.
Parliament representing people of and hailing from Western Region, noting with utmost concern the brazen, barbaric and heinous attack on Hon Godfrey Osotsi, the Senator of Vihiga, in Kisumu yesterday, realizing that the attack was done in a public place and broad daylight within the proximity of police, aware that we have had past attacks to Senator Osotsi, further aware that to date no person has been arrested or charged, cognizant of the constitutional provisions guaranteeing Senator Osotsi and indeed all Kenyans freedom of assembly, movement, and political participation, guaranteed by the Constitution of Protection, unapologetic of our heritage and individual political persuasions, hereby condemn in the strongest term possible the attempt on Senator Osotsi's life, the ineptitude manner in which the police, and I repeat, in which the police are handling the criminal actions. It appears to us that it was well organized and coordinated attack in which the perpetrators are enjoying protection from police and political plunderers. We are therefore demanding answers from the police and hotel management as to why, for the duration of the incident, there was no rescue of Senator Osotsi. Members of the press, those of you who have seen videos circulating, it took quite some time before the workers of the hotel came to the rescue. You would wonder why all the lapse of time for a functioning Java. You know, all of us know Java. And those of us who are sitting here have used that particular hotel. We are wondering, even the management didn't seem to be there. Where were the hotel security, the building security, and the police who patrols the area? That's a high-end place. A lot of civilian police are in that place. Where were they? Who sent the goons? Who is protecting the goons? Was the goon carrying a gun a police officer? You saw one fellow, if you look at, he had a gun. Was he a police officer? Would it not worry police, if he was not a police officer, that a person walks into a public place with a gun, and therefore they should go for him because he's a danger to people's life? Is this a sign of the times ahead? Is someone using violence to cause animosity between the Luhya and the Luo, who have been political allies, are intermarried and enjoy social cultural heritage? We are therefore calling upon the Inspector General of Police to ensure a swift, thorough, and transparent investigation into the circumstances surrounding the attack. Those captured on CCTV footage must be identified, apprehended without delay, and arraigned in court to face the full force of the law. Thanks to Governor Orengo, who identified even one of the people who was supervising the others by name. And therefore, it is clear that the people are known by the people of Kisumu. We want to confirm that as a community, we will not be intimidated by anyone.
Community and a cabal of criminal adherents. We stand solidly behind our brother Senator Osotsi in pursuit of his political dream. On behalf of the people of Western Region, we extend our sincere wishes for speed and full recovery to Senator Osotsi. I will allow my colleagues, starting with Honorable Tindi, to say a word each on this issue. Oh, we can come.
Ourselves. Nobody has got a monopoly of violence. Nobody has got a monopoly of ideas. We can as well take of ourselves. Finally, this is not a war between the Luos and the Luhyas. It is not. We want to emphasize that. Anybody who's going to push that narrative is an enemy of the people of Kenya, as an enemy of the people of Luos and Luhyas. We are one people. These are isolated goons, which the IG should deal with. If he doesn't deal with, we'll deal with them. Thank you.
I also want to join my colleagues in condemning the act that happened to our colleague, Honorable Osotsi. What we need to ask ourselves, the Osotsi Act is commonly known because he's a leader, but how many Kenyans are being mugged and beaten every day, during the day and at night? So we are calling upon the Inspector General to make sure that security is well improved, that Kenyans are able to be well safeguarded, and that all crime is reported and the culprits are taken to court.
Mtazamaji, bila shaka taarifa hii utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye saa 1 na saa 3 mtawalia. Katika taarifa nyingine ni kwamba Rais William Ruto pamoja na viongozi tofauti wa mataifa ya Afrika wamehudhuria kongamano la ustawi wa miji ya Afrika hapa jijini Nairobi. Mataifa ya Afrika yamehimizwa kuwekeza zaidi katika miji ili kukidhi idadi kubwa ya watu inayoongezeka kila mwaka. Kongamano hilo linatarajiwa kukamilika kesho Ijumaa. Kwa sasa tunavuka moja kwa moja hadi katika eneo hilo ambapo mwanahabari wetu Mike Kagongo amepiga kambi atujuze ni yepi ambayo yamejiri hii leo na ni yepi ambayo tunatarajia kesho wakati ambapo kongamano hilo linatarajiwa kukamilika. Mike?
Na mswadakta, shukrani za dhati Andrine Kilemi, pasi na shaka na kupata katika njia iliyo shwari zaidi kutoka hapa katika makao haya ya KICC, jumba hili la mikutano la kimataifa la KICC, na ambako bila shaka ulivyosema hapo awali kwamba kongamano hili la Ligi ya Afrika limeng'oa nanga rasmi hapo jana, wakati ambapo waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi hapo jana amefungua rasmi kabla ya Rais William Ruto na viongozi wengine wa bara Afrika kuweza kuhudhuria hii leo. Kumbuka kongamano hili linakamilika hapo kesho, wakati ambapo naibu Rais Kithure Kindiki anakusudiwa kuweza kuwasili na kuweza bila shaka kutangamana na baadhi ya viongozi wa mataifa mbalimbali na kupeana vile vile wasia wake kuhusiana na ujenzi wa nyumba za kisasa. Kumbuka leo asubuhi wakati ambapo wamehudhuria hafla hii, Rais William Ruto amezungumza kuhusu mradi huu ambao wameanzisha mwaka 2023, na anasema kwamba ni suala ambalo limempatia kazi nyingi kweli kweli, ikizingatia kwamba serikali ambazo zimepita hapo awali zimekuwa zikijaribu kuweka mikakati ya kufana, lakini kwa njia moja au nyingine ya kisiasa hawakuweza kufanikiwa, ila yeye ametupilia mbali siasa na akaweza kudokeza kwamba licha kwamba kumekuwa na tofauti za kisiasa dhidi ya wapinzani wake ambao kwa njia moja au nyingine wamekuwa wakipinga mustakabali huu wa kuanzisha nyumba hizi, yeye amesimama kidete na kusema kwamba haifai yeyote yule. Alikuwa akiwaelekeza wa viongozi wa bara Afrika kwamba haifai kiongozi yeyote yule kusikiliza tofauti za kisiasa katika nchi yake iwapo angehitaji kuanzisha mradi kama huu. Hadi kufikia sasa Serikali ya Kenya Kwanza haijaweza kukopa pesa zozote zile kutoka kwa Benki ya Dunia au washirika wengine wowote ili kuweza kufanikisha mradi huu. Rais William Ruto anasema kwamba amejenga ama serikali yake imejenga zaidi ya nyumba 273,000 bila kutumia pesa zozote za mikopo kutoka Benki ya Dunia au washirika wengine wowote wale. Hizi ni pesa ambazo Wakenya wamekuwa wakifanywa mikato katika pesa zao za kila siku ya mwezi, ukikumbuka kwamba kuna ushuru wa nyumba ambao Wakenya wanakatwa kila mwezi. Hizi ni pesa za Wakenya, hajaweza kukopa pesa zozote zile. Na kumbuka ya kwamba takriban shilingi bilioni 600 zimeweza kutumika kuweza kusaini zabuni mbalimbali ambazo zinafanikisha ujenzi wa nyumba hizi za bei nafuu, ambao ni wale ambao ni washikadau wa karibu sana wa kufanikisha ujenzi huu, labda ni ujenzi katika makazi ya nyumba za bei nafuu, ujenzi kutumia vyuma, mabati, vitu kama ama simiti, saruji na mawe aina mbalimbali. Kwa hiyo wameweza kupeana zabuni zaidi ya shilingi bilioni 600 katika mustakabali wa kufanikisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kwa hiyo ni masuala mengi ambayo Rais William Ruto ameweza kuyazungumzia leo hii katika mustakabali wa kufanikisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Anasema kwamba katika siku za usoni Kenya itaweza kumaliza umaskini kupitia makazi ya watu wa kawaida, watu ambao wanaishi katika maeneo ambayo yame dilapidated, wanasema Waingereza kwamba maeneo ambayo yametupiliwa mbali, watakuwa wanaishi katika maeneo ambayo yana majumba ya kufana kupitia ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Wameshirikiana na kongamano hili limeshirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Umoja wa Kimataifa, UN Habitat, ambao wanasema vile vile wataweza kushirikiana na serikali ya Kenya kufanikisha ujenzi huu wa nyumba za bei nafuu. La ziada halipo kwa sasa. Tutazama na tutakapoibuka, mtazamaji, tutamfahamisha yale yote ambayo yamefanyika na waliozungumza leo katika kongamano hili, tukisubiria kesho Kindiki ama naibu rais Kithure Kindiki aweze kuzungumza yake na kufunga rasmi hafla hii. Kwako Andrine Kilemi.
Naam, asante sana Mike Kagongo, mwandishi wetu wa habari huyo ambaye amekuwa akifuatilia kongamano hilo la miji la mwaka 2026. Hebu sasa tusikize ni yapi ambayo yalisemwa wakati wa kongamano hilo.
Urban areas are already generating nearly 60% of Africa's GDP. But at the same time, 60% of people are lacking adequate shelter.
Allow me to express the sincere appreciation of the African Union Commission to His Excellency President William Samoei Ruto, the government and the people of the Republic of Kenya for hosting this important, important continental gathering and for their exemplary leadership in advancing Africa's urban development and housing agenda.
We've had it in many manifestos. We've designed how it can be done. But until you find the leadership that has the courage to translate it into reality, it will remain aspiration, it will remain talk, it will remain documents.
Na huku Rais William Ruto akitarajiwa kuzuru eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta kesho Ijumaa kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo, wakazi wa Voi sasa wanataka Rais William Ruto kuzungumzia masuala muhimu kama vile swala la ardhi tata ya Ore. Julius Mariki anazungumza na wakazi hao.
Na wakazi wa Voi wakiongozwa na Juma Mwamboga wametoa wito kwa Rais William Ruto anapokuwa na uzuru eneo bunge hili la Voi kuweza kutana na baadhi ya wakazi ili kumweleza yale ambayo yanawakera, hasa masuala ya ardhi, ikizingatiwa hivi karibuni wamekuwa wakilalama kuhusu ardhi ya Ore.
Kuna kitu chenye kinamnyima mtu wa Voi usingizi, mtu wa Ore, na kitu hiki ni hii shamba la Ore. Shamba la Ore lenye mwananchi analitegemea kwa chakula limechukuliwa na prison.
Sasa Mheshimiwa Rais, tunataka ugusie hili swala la prison. Inawezekana vipi ndani ya Voi tunakuwa na prison tatu? Hii ni prison ama si prison? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa hii ziara yako unayokuja Taita Taveta, tafadhali gusia swala la prison, tuwekwe wazi, tujue ni prison ama ni mtu binafsi.
Iwapo utakapokuja kesho, masuala ya kwanza ya mwenyeji wa chini wa nchi hii ya Voi, nchi hii ya Taita Taveta, ni masuala ya ardhi, hasa Ore. Tunatatizika, hatujawahi kuona public participation ya mradi wa serikali.
President Ruto, utusaidie utakapokuja ili utuone, tukueleze kilio chetu, maana tuna kilio, tuna uchungu. Mpaka sasa hivi tunavyokuambia kuna manyumba yamejengwa na hatuelewi, kuna mabeacon zimewekwa na tukiulizia tuambiwa ni prison. Hata mwaka wa 2009 mimi nina machungu sana, maana pia kuna kiumbe changu kilitoka kwa sababu ya hii prison.
Tunakuomba Rais William Samoei Ruto uje ukutane na opinion leaders, wazee, kina mama na vijana wa Taita Taveta County, especially kama ni Voi constituency. Sisi tuko tayari kukutayarishia hao viongozi, hata kama ni 45 minutes to go. We have the network to organize these opinion leaders so that they can present their grievance to you as the head of the state, because we have come to realize we don't have any assistance, any physical assistance, any physical presentation from our political leaders. We are saying we have our right. You are the president of this country. Please come and meet the opinion leaders in Voi constituency.
Nam ni baadhi tu ya kauli zao wakiwa na imani ya kwamba rais atawasikiza. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki kwa uketo wa taarifa hiyo. Na viongozi wa kaunti ya Siaya wamejitokeza kumtetea waziri wa nishati Opiyo Wandayi dhidi ya tuhuma za sakata ya mafuta inayoendelea, wakitaka umma kutoa nafasi kwa uchunguzi wa kina. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, spika wa bunge la kaunti ya Siaya George Okode na baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti wamesisitiza kuwa kanuni ya mtu kutokuwa na hatia hadi ithibitishwe lazima iheshimiwe. Aidha, ameeleza kuwa uchunguzi unaendelea na tayari baadhi ya watu wamekamatwa kuhusiana na sakata hiyo.
As leadership of this county and this arm of government, we are calling upon whoever is castigating against Opiyo Wandayi to give him chance. Opiyo Wandayi, the president, and the other waziri, to give them chance for investigations to continue.
I want to say loudly that Opiyo Wandayi should not be subjected to public lynching that I've seen trending. Let the investigation be done very independently. Let the truth come out. As much as we know Opiyo Wandayi for the several years he's worked in the public office, he's never been involved in any scandal.
Na wabunge wa eneo la Magharibi wameshtumu kitendo cha seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi kuvamiwa na wahuni Jumatano jijini Kisumu. Wabunge hao wanamtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, mkuu wa polisi Douglas Kanja na OCS wa Kisumu alikovamiwa seneta Godfrey Osotsi kutoa taarifa. Kwa sasa mtazamaji, tufululize huko tusikie ni yepi ambayo wanazungumzia.
No action has been taken against the attackers. The Director of Criminal Investigations, DCI, should issue a statement on the progress of investigations into the attack on the senator and assure Kenyans that the culprits will be held accountable for their irresponsible actions. As leaders, we are dismayed by the incident. Kenya is for all of us, and no one has the right to prevent another from going to any part of this country. We should all be guided by the law. As a party, we shall continue speaking about any ills and acts of lawlessness that may occur and call out anybody or individuals that may be associated with them. We have to make Kenya great.
We as leaders must collectively ensure the country is safe for everyone, regardless of political persuasion. And as Nazanin Boniadi, a popular British actress and activist, once said, our
Na kwingineko ni kwamba serikali ikizidi kushikilia kuwa taifa lina akiba ya kutosha ya mafuta hadi mwishoni mwa mwezi huu wa Aprili, hali ya ukosefu wa mafuta imeathiri pakubwa katika mji wa Busia, huku vituo kadhaa vya mafuta vikikosa bidhaa hiyo muhimu. Wakizungumza mjini Busia, baadhi ya madereva wamedai uwepo wa mafuta kwenye taifa jirani la Uganda, madereva hao wakilazimika kuvuka hadi taifa hilo kununua bidhaa hiyo muhimu. Kwa sasa wakazi wa kaunti ya Busia wakiongozwa na madereva hao wanaitaka serikali ya kitaifa kutatua swala hili kwa dharura ili kuepuka athari zaidi.
Moto ambazo tunapitia hapa Busia ni ukosefu wa mafuta. Mafuta imerudi chini, inatulazimu kama sisi wana sekta bodaboda tunaenda kule Uganda kununua mafuta, ambapo tunaomba serikali kuu ikuje itusaidie bana, angalie sekta ya mafuta, kwa sababu sisi customer na maintain tu ile bei ambapo ile time ile mafuta imepanda. So
Kwamba Rais Mheshimiwa Ruto, ingilie mambo ya makateli wenye uko nao kwa serikali yako. Yale mafuta ambayo yamefichwa yote yatolewe, because unatuambia kwa mafuta yanatoka Mombasa inaenda Kampala, Kampala iko mafuta inapita Kenya. Kwani mafuta yanaburuka juu aje nipiende huko ama amechimba pipeline hapa chini?
Sasa hizi kila petrol station tukienda hatupati mafuta, tunaambiwa kwamba mafuta imeisha kila mahali. So mafuta saa hizi tunakunywa mafuta upande wa Uganda. Saa hizi mafuta hakuna. Pikipiki zote hapa ukitembea utapata kila stage haina mafuta.
Hatujui serikali inataka kutufikisha hadi wapi. Tuo zenye zimefungwa ni ya kwanza ni yenye nimesimamia kwenyewe Rubis, upande mwingine Total inaenda kufunga, Shell kidogo ifunge. Hatujui.
Na wakazi wa Budalangi hususan eneo la Bunyala katika kaunti ya Busia wameelezea wasiwasi wao kufuatia uvamizi wa mara kwa mara wa viboko unaosababisha hofu, maafa na uharibifu wa mazao yao. Wakiongozwa na David Wanga, afisa wa nyanjani wa hazina ya maendeleo ya eneo bunge la Budalangi, wakazi hao wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka kudhibiti hali hiyo inayozidi kuwa tishio kwa maisha na riziki zao. Akizungumza katika eneo la Sigiri, katibu wa mazingira John Chumo amesisitiza kujitolea kwa serikali kushughulikia changamoto zinazotokana na uwepo wa wanyama karibu na makazi ya binadamu, huku akihimiza ushirikiano wa karibu kati ya wakazi na vyombo husika. Kauli hiyo imeungwa mkono na afisa mkuu wa taasisi ya utafiti wa mafunzo ya wanyamapori Patrick Omondi, ambaye ametoa wito wa hatua za dharura kukabiliana na uvamizi huo.
Najali sana mnyama kushinda binadamu, na saa ile binadamu ameua mnyama inakuwa ni maneno. So tunaomba raundi hii mshughulikie.
Of human wildlife conflict. As a ministry, through our agencies, both WRTI and also KWS and also NGAO, led by the county commissioner and wananchi, we ensure that we try as much as possible to mitigate so that we minimize the issues of compensation.
Going to do a quick assessment, rapid assessment on issues of human wildlife coexistence as a research.
Haya, asante sana. Basi inaenda vizuri sana and the tree growing acres. Tunashukuru sana kwa mwongozo mzuri. Tree growing campaign leo Jumatatu pale wanaskauti pale.
Mimi kwa majina na
Haya, asante sana.
Basi inaenda vizuri sana and the tree growing acres. Tunashukuru sana kwa mwongozo mzuri. Tree growing campaign leo.
Kutoka Budalangi sasa tuelekee Taveta ambapo baraza la wazee wa jamii ya wafugaji katika kaunti hiyo ya Taita Taveta limeandaa dua katika eneo bunge la Taveta kwa ajili ya amani, hasa kipindi hiki taifa linapoelekea katika msimu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Baraza hilo likiongozwa na mwenyekiti wake Ahmed Gure limesema litafanya dua hiyo katika kila eneo bunge kwenye kaunti hiyo kuliombea taifa kwa ujumla.
Kusanyika hapa kufanya hafla ya dua ya maombi ya wanachama wetu na sub county yetu, county yetu na Kenya nzima. Dua ni kwa sababu ya kuleta amani, umoja na upendo kati ya wanachama wetu na kaunti yetu kwa jumla.
Vile mnavyojua, tunaelekea uchaguzi mkuu kwa 2027. Tunaombea nchi yetu iwe na amani, tunaombea umoja, upendo na usalama, na tumepangilia katika sub-county zote nne iweze kufanyika maombi haya.
Kwa hiyo limekuwa ni jambo la furaha na limetia vijana moyo, na tumehamasisha vijana wetu waweze kuchukua kadi za kura, na tumekuwa pia na zoezi leo la kwa vijana wetu wamechukua kadi za kura. Kwa hiyo tunaomba tu tuendelee na umoja huu ambao tumeanzisha. Kuna long term plan, ikiwa moja ni mfupa mgumu ambao unatusumbua wa ajira kwa vijana wetu, swala la kitambulisho ambao tunamshukuru Rais ambaye ameweza kulituondolea. Kwa sasa hivi vijana wetu wanapata kitambulisho, lakini pia tunashukuru pia vuguvugu hili linaangazia sana masuala ya elimu, ukizingatia kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, na limeweza kusaidia baadhi ya vijana ambao walikuwa wanajiunga na chuo kikuu.
Aliyekuwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu amewahimiza vijana wa eneo la Kisii kushiriki kikamilifu katika masuala ya utawala na sera. Akizungumza mjini Kisii, Machogu alikosoa ukosefu wa ufahamu wa vijana kuhusu uongozi wa kaunti. Alisisitiza kuwa ushiriki wao utaleta uwazi, uwajibikaji na mawazo mapya ya kumaliza umaskini na ukosefu wa ajira. Aidha, aliwataka vijana kuepuka siasa za hongo na kutumia majukwaa ya kidijitali kuwakosoa viongozi na kukuza maendeleo, akisema ubunifu wao ni nguzo muhimu katika mageuzi ya kijamii na kiuchumi nchini.
Kindly young people, let us know what is happening. Let us take keen interest, observe each and every one of us, and bring us to account. Because our mothers back home, they might never be able to do so. It is you people who will be able to bring us to account and make sure that what is supposed to be done is done. And if it is not done, you point it out through social media, through the opportunities you get in interacting with young people, Chairman. Kindly young people, let us know what is happening.
Taarifa hiyo sasa inatupeleka mapumzikoni. Salia papo hapo, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Karibu tena mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7, nizidi kukutaarifu. Rais William Ruto alasiri hii anatarajiwa kuhutubia bunge la kaunti ya Nairobi. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Apollo Kamau yuko mbashara katika majengo ya bunge kutuchorea taswira kamili. Apollo, iwapo unanipata, habari za sasa, hali ikoje? Tutarajie yepi alasiri hii?
Naam, Andrine, tumekita kambi nje ya makao ya bunge la kaunti ya Nairobi ambapo kwa muda wa saa moja hivi Rais William Ruto anatarajiwa kuwasili hapa kutoa hotuba yake ya kihistoria ambayo itakuwa ni hotuba kwa bunge hili na vilevile kwa wakazi wa Nairobi kueleza kinagaubaga mipango ya serikali yake kama serikali ya kitaifa na vilevile serikali ya kaunti. Kumbuka hotuba ya leo imejiri baada ya mwezi mmoja hivi, hiyo ikiwa ni mwezi Februari, pale katika Ikulu alipotia saini mkataba wa ushirikiano kati yake na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, mkataba ambao ni wenye thamani ya shilingi bilioni 80, ambao pia unaeleza vilevile serikali hizo mbili zitaweza kushirikiana kuweza kufanikisha mipango ya maendeleo na miradi ambayo vilevile imetengewa. Na kati ya miradi ambayo imetengewa, mojawapo ya miradi hiyo ikiwa ni jinsi ya kukabiliana na janga la mafuriko katika jiji la Nairobi. Vilevile kuna masuala ya miundo misingi kama vile barabara, kuna masuala pia ya jinsi ya kufanikisha kwamba Nairobi imepata stima ya kutosha, kuna mwangaza wa kutosha, na sio tu jijini bali pia kule mitaani. Vilevile kuna suala la takataka ambalo limekuwa changamoto kwa serikali ya kaunti. Kwa hivyo ni masuala ambayo rais ataweza kuangazia kwa kina jinsi wanapanga kuanzia sasa kuendelea mbele watashughulikia masuala haya. Vilevile atakuwa akiwapatia yale ambayo ameweza kutenda wakishirikiana na serikali ya kaunti tangu kutiwa saini kwa mkataba huo. Hayo pia yatakuwa mbele ya bunge hili. Na kwa hivyo hapa ambapo tumekita kambi nje ya makao haya ya bunge, utaweza kuona nyuma yangu kuna wale wafuasi wa serikali jumuishi, kuna wale wa ODM, kuna wale wa UDA. Kwa muda wa masaa mawili hivi wamekuwa wamekita kambi hapa ama wakikita kambi hapa wakiweza kujitumbuiza tu na kuimba nyimbo za kusifu Rais William Ruto na Gavana Sakaja, manake ni wafuasi wao. Na kwa hivyo kwa sasa yale ambayo yanafanyika kwa hivi sasa ni kwamba kwa muda mchache Rais William Ruto ambaye amekuwa hapa tu jirani katika jumba la KICC ataweza kuwasili hapa kwa muda mchache hivi, pengine kwa nusu saa hivi ataweza kuwasili hapa kabla ya kuingia katika makao ya bunge mwendo wa saa 8:30. Kwa hivyo yale ambayo yanafanyika hapa kwa sasa ni matayarisho tu kabla ya kuwasili kwa rais hapa, Andrine.
Naam, Apollo, iwapo bado unanipata, kwa manufaa tu ya mtazamaji, msikilizaji wetu, labda tueleze, awali kulikuwepo na taarifa kwamba kuna baadhi ya barabara ambazo zitakuwa zikifungwa katikati ya jiji. Ni barabara zipi ambazo zimefungwa hadi kufikia sasa, tukisubiri Rais William Ruto kufika kufanya hotuba yake?
Na kutoka upande wangu wa kushoto, hiyo ni barabara ya City Hall Way, kutoka upande wa bunge, hoteli ya Intercontinental hadi hapa. Vile vile kuna barabara ya Wabera Street, pale pia imeweza kufungwa. Upande wangu wa mbele naweza kuona wafuasi ambao haijulikani kama ni hamaki ama ni furaha tu ya kukua hapa, lakini naona pia vile vile wanashangilia kiranja wa wengi katika bunge la Nairobi. Kwa hivyo upande wangu wa kulia vile vile kutoka pale katika stage ya mabasi Ya Kencom hapo pia kusonga hivi mbele, vile vile barabara ya Mama Ngina upande wa juu kutoka Kaunda kuingia hadi hapa, hizo barabara zimeweza kufungwa. Na pia nikitazama nyuma yangu kama unavyoona, watu vile vile wafanyabiashara wamejifungia, manake pia wale hawajui lile ambalo laweza kutendeka hapa. Kwa hivyo wao tu ni hali ya tahadhari, wakishikilia tu, wakitazama kwa umbali, lakini wamefunga biashara. Kwa hivyo Andrine, ni kwamba kwa kiasi biashara hapa zimeweza kuathirika. Kwako Andrine.
Asante sana Apollo Kamau. Bila shaka mtazamaji, kwa faida yako kwamba kuna baadhi ya barabara ambazo zimefungwa katikati ya jiji, biashara pia zimeathirika kwa muda hadi atakapowasili Rais William Ruto kwa hotuba yake alasiri ya leo. Ni shughuli ambayo bila shaka tunazidi kuifuatilia, utakuwa unapokea taarifa yenyewe kwa ukamilifu wake. Na washikadau mbalimbali wakishirikiana na taasisi ya utafiti na mafunzo ya wanyamapori WRT wamezamia suala la upanzi wa miti katika maeneo ya mbuga ya Tsavo ili kukabiliana na hali ya athari za ukame na mabadiliko ya hali ya hewa. Vilevile wakilenga azimio la Rais William Ruto la kupandwa miti bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2032. Julius Mariki anaarifu zaidi.
Njia mojawapo ya kukabiliana na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi katika maeneo ya mbuga pori, taasisi ya utafiti ya wanyamapori kama kwa wanyamapori imeweza kuweka mikakati ya kupanda miti kama njia mojawapo ya kukabiliana na hali hiyo.
This activity is very important for the wildlife because when we plant trees, we're going to increase forage for the wildlife, both the big mammals and the small ones. And it's also one way of combating with climate change.
Today activity we are planting indigenous trees. To name just a few: Tamarindus indica, Senegalia mellifera, Balanites aegyptiaca.
And through the initiative of the president that we plant more trees, we saw that today we plant a lot of trees. We have our partners, the Taita Taveta University, the Red Cross, the CIT, the WIRTI, and the KWS.
And we started with like 100 trees, and we have now reached more than 30,000. Last year we planted 2,000. This year we planted 2,500. Last to last we planted 1,000. The thing is, this place is a very dry place. It's just that you're seeing green now because we have been having rains. It's a semi-arid land, and previously it was a forest, but because of the drought, everything was wiped out.
So currently we are doing a rehabilitation of degraded areas within the Tsavo ecosystem. So within the Tsavo ecosystem, the areas have been degraded mainly due to two main causes. The first one, issues of climatic. Then the second one, issues of invasive species. And here invasive species, mainly Opuntia and Prosopis, have been the major causes of degradation within this particular landscape. So as an institute, we have currently been engaged in trying to reduce the invasion of some of these invasive species within the ecosystem. And we've actually achieved a lot when it comes to biological control of the Opuntia species. And we're also in a program whereby we are trying to see how we can be able to remove the Prosopis juliflora within the Tsavo ecosystem.
Shughuli hii ambayo tayari inaendelea, wanalenga kupanda miti zaidi ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuyatunza mazingira ya wanyamapori. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na mfanyabiashara mmoja amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela kwa kuiba shilingi milioni 6.1. Peter Gathungu Gikonyo alipatikana na hatia ya kuiba katika kampuni ya Kags Investment Limited mwaka 2020, ambapo alikuwa wakala wa kampuni hiyo inayomilikiwa na rafiki yake wa miaka mingi. Hatma ya Peter Gathungu Gikonyo iliamuliwa na hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Nairobi, Dolphina Alego. Wakati wa kesi, upande wa mashtaka uliwasilisha ushahidi ukionyesha jinsi alivyopata shilingi milioni 6.1 kwa njia ya udanganyifu. Ushahidi ulibaini kuwa Gikonyo alibadilisha ripoti ya ukaguzi wa hesabu ili kujifaidi.
However, considering the above hearing, the court sentenced as follows. Now for count one that I've read, The one of stealing by agent, contrary to section 268 as read with section 283C of the Penal Code. The court hearing finds the accused person to pay a fine of 2 million, in default 24 months in custody. And for the second count, wherein that stealing by agent contrary to section 2681 as read with section 283C of the Penal Code, the court hearing finds you a fine of 800,000 shillings, in default 12 months in custody. You have a right of appeal 14 days. I realize that the Act does not give a leeway for fine, but I'll extend that graciously to fine.
Thank you. Thank you.
Okay. And though that is, yes, but it doesn't give, the Act does not give a leeway for fines. But I've gone ahead to do as much.
Mtazamaji, kumbuka taarifa hizi unazipokea kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Facebook ni TV47 Kenya, kwenye mtandao wa X pia tupo ni @TV47News, unanipata @Kilemi_Andrine. Isikumbuke kuwa pia wanahabari wetu wanapiga kambi katika maeneo yote 47 kuhakikisha kwamba unapokea taarifa hizo kadri zinavyochipuka. Na kwa sasa tusanzuke hadi Nakuru ambapo wakazi wa Kalukiat katika kaunti hiyo ya Nakuru sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa miradi mipya ya visima vya maji safi. Wakazi hao wamekosa maji salama kwa zaidi ya miongo miwili. Zaidi ya wanafunzi 500 pamoja na wakazi zaidi ya 400 sasa watanufaika kwa mradi huo wa mamlaka ya kitaifa ya kukusanya na kuhifadhi maji nchini Kenya. Mradi huo unalenga pia kupunguza matatizo ya afya yanayosababishwa na matumizi ya maji yasiyo salama.
So sisi tujapata maji kutoka iwe MP yetu achukue miaka 10, ni leo ametupatia maji. Hapa nyuma nyuma tulikuwa na MP anaitwa Kiuna, hakutufanyia maendeleo. So sisi tunasema mama atufa, tunashukuru sana kwa hii maji ametupea.
Tumekaa hapa kwa muda wa miaka 20 na tujakuwa na maji, na tunashukuru sana siku ya leo kwa sababu tumepata hiyo nafasi ya kuwa na hii maji. So tunashukuru MP wetu pamoja na rais.
What we are assuring them is that this is a starting point where we are harvesting groundwater. We are taking it to the tank, we store there, and then it comes to the second phase here, distribution. And because we have seen the lower elevation that this water is we are also going to think alongside their thoughts that water should be taken at an elevated point so that it is distributed to the public in an easy way.
Borehole mkisink haitumii stima, kwa hivyo itakuwa burden kwa mwananchi wa kawaida, itakuwa ikitumia solar. Kwa hivyo sisi tukiwa Njoro tunashukuru.
Na huku wanafunzi wakiwa likizoni, juhudi za kuimarisha elimu zinaendelea kushika kasi, huku shule mbalimbali katika kaunti ya Kiambu na maeneo jirani yakijitokeza kushiriki katika mafunzo maalum ya kielimu.
Privilege for us giving us this opportunity to get to understand STEM, to get to understand the society. As we say, educating a girl is improving the community, and as we educate a girl, it's improving the generation to come.
Not hard, a hard pathway to take. It may also guide you.
And I inspire to be called a future doctor, or the surname or the name of a doctor or a professor.
Technology is that it is able to improve people's lives and make it easier for people like us also.
Take STEM pathway compared to boys. And for this reason, we find it very, very useful in Kenya to have to sensitize girls so that they may take the STEM pathway. As we understand, development is very key, and we have to be very, very inclusive.
We believe that Kenya and the world is a balanced economy. And so in our other programs, our wider program for youth empowerment, we have programs for either gender. But then we have also identified that despite our common efforts, there's still a gap. For example, when we call for innovations, we only get 10% applications from women led founders. That means there's a gap and there's a need for that specialized conversation around why this is good for women. And there are some other topics that need that space.
Kenya na Misri zimeimarisha ushirikiano wa afya baada ya kampuni ya Alameda kuzindua kituo kipya Nairobi na kuahidi uwekezaji wa mabilioni. Balozi wa Misri Hatim Yusur amezindua kituo cha shilingi milioni 32.5 akitaja Kenya kama lango kuu la teknolojia barani Afrika. Kundi la Alameda linapanga kuwekeza shilingi bilioni 9.75 kujenga hospitali kubwa itakayoshughulikia magonjwa ya moyo, saratani na figo. Ushirikiano huu unalenga kuimarisha ujuzi wa madaktari wazawa na kutoa huduma za kisasa za uchunguzi kwa Wakenya wote kwa gharama nafuu zaidi nchini.
The official launch of Alameda Healthcare in Kenya. In regard to healthcare, Egypt considers this field an important pillar in its work here in Kenya. We at the embassy here of Egypt in Kenya, we give it a priority, and we are really working on strengthening the relationship between Egypt and Kenya in healthcare with all its pillars, whether pharmaceutical or medical care. I have no doubt that Alameda will provide Kenyans with some of the most sophisticated medical solutions.
Na huenda wagonjwa wa mapumbu katika kaunti ya Kwale wakashindwa kugharamikia matibabu yao endapo msaada wa ufadhili wa shirika la Amref utaondolewa. Mwanahabari wetu wa Kwale Brivian Simiyu anaeleza zaidi kuhusu utekelezaji wa mpango wa kufadhili matibabu ya wagonjwa wa mapumbu.
Abdalla Juma ni mgonjwa wa mapumbu aliyefaidika kwa ufadhili wa matibabu ya Amref ulioanza mwaka wa 2023. Juma ameishi na ugonjwa huu kwa muda wa zaidi ya miaka 10 kabla ya kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya Kwale.
Nililetwa hapa Kwale nafikiri Jumatano, leo siku ya kama 16 tangu letwe hapa. Kafanywa matibabu ya kwanza, haya, kakaa jana nikafanywa matibabu ya pili. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, haya ya pili ndio nasikia nafuu kabisa.
Juma aliyekuwa akifanya kazi za jua kali sasa anaendelea kupata nafuu katika wodi ya wagonjwa ya hospitali hiyo.
Mimi ni mtu wa kunyorosha magari na kupiga rangi. Tunashukuru basi, ulifanya kuniangusha nikawa hata siwezi. Mtoto wangu ndio akaja akanichukua huko huko makazini, ambao jua kali. Mimi ni mtu wa jua kali, sijaajiriwa.
Daktari mkuu wa hospitali ya Kwale Paul Gadhuma anahofia kuwa wazee wanaotegemea msaada huo wataathirika endapo ufadhili utasitishwa.
Tegemeo letu pia ni SHA, kwa sababu mgonjwa ambaye ana hii hali akiweza kupata SHA pia itaweza kumsaidia. Kwa hivyo kama dona hayuko, hiyo ndio itakuwa tegemeo letu. Lakini pia ni vizuri nitaje kuwa sio wote wameweza kulipia SHA. Wengine wameregister lakini hawajalipia.
Kwa Juma na wenzake, ni matumaini yao kuwa mpango huu utaendelea ili wazee walio na shida ya mapumbu waweze kusaidika katika kaunti hii.
Mimi ningependa azidi kuendelea na kuendelea ili asaidie wale wengine ambao hawajiwezi bwana.
Ugonjwa wa mapumbu husababishwa na mbu kulingana na wataalamu wa afya wanaoshauri wakazi kuzingatia mbinu za kujikinga dhidi ya maradhi haya.
Kuna sehemu fulani tunaona ugonjwa uko mwingi zaidi, na hizi regions tunajaribu kurelate na wale mbu. Sana sana zile low lying areas ambazo zina maji ambayo iko stagnant, tunaona iko kwa wingi sana.
Nikiripotia TV47, mimi ni Brivian Semeu.
Sasa tudunde viwanjani. Mashindano ya shule za upili yanaendelea katika kaunti ya Kisumu na mwanahabari wetu wa spoti Duncan Mutua amepiga kambi katika eneo hilo kwa siku ya tatu sasa na anatupa taswira kamili kuhusu namna hali ilivyo katika michuano hiyo. Mutua, habari za sasa, labda tuchoree taswira kamili ya hali ilivyo kwa siku ya tatu sasa.
Kwanza ambayo ni mashindano ambayo yanashirikisha mpira wa vikapu, handiboli, raga ya wachezaji 15 kila upande, na pia mchezo wa magongo ambao ni mchezo wa hoki na riadha pia. Lakini kwa sasa muda mchache, sekunde chache ambazo zimeweza kukamilika, kuna mechi ambayo imekamilika ambayo tumeshuhudia Friends School Kamusinga ambao wameweza kucharazwa na St Mary's Yala. Kumbuka St Mary's Yala ndio mabingwa wa eneo hili la Lake Region. Na kwa haraka tu tutakuwa tunazungumza na captain na nahodha aweze tueleza, je, imekuwaje, na kwa ufupi tu mashindano yote yamekuwaje. Karibu captain, tueleze ukoaje, tuambie, tuanze na jina na tueleze mashindano kwa sasa yamekuwaje. Hiyo mechi ambayo imekamilika, mechi kali, imekuwaje bro?
Anaitwa Joseph Otieno. Mi ni mwanafunzi wa St. Mary's School Yala. Yeah, the game was good. Tuling'ang'ana, ilifika pahali they were ahead, so we had to follow them, and kitu tulifaa tu tulipunguza pressure, then we played our game. And that was all.
The competition so far, mechi tatu ambazo mmecheza, how's the competition?
Yeah, the competition is good and we are keeping we keep, we are tuna learn kwa hiyo process yote. Tumecheza games tatu sahi and this one was the toughest match. Yeah, we appreciate.
A game that was played like a decider. It was a decider. Heading to the semis tomorrow, where are you guys going to adjust?
Yeah, we are going to adjust that within some parts of our defense. Kuna part kiasi tulikuwa tunalala, then we missed some free throws, which one will correct. Yeah.
Na fans pia walikuwa wanawachia kila mahali. Waambie kitu tukimaliza, captain.
Yeah, mi nashukuru mafans wenye wamekuja. Yeah, waendelee kukuja. Hii trophy tutang'ang'ana tusiwa disappoint. Hivyo.
Shukran sana captain. All the best ndio. Haya, huyo ni nahodha tu wa St Mary's Yala ambaye pia ameweza kuiongoza timu yake na kuweza kutoa ushindi. Kumbuka mashindano haya yanaendelea rasmi leo ikiwa ni siku ya tatu, imekuwa siku ya mechi za mwisho za raundi ya makundi. Baadhi ya timu ambazo zimeweza kushinda, Lukenya wameweza kuchabangwa mapema leo na mabingwa watetezi katika mpira wa vikapu ambao ni Laiser Hill, alafu Butere upande wa mpira wa vikapu hawasimamishwi na mtu. Kumbuka jana waliweza kuchabanga timu ya North Eastern kwa alama zaidi ya alama 100. Upande wa mpira wa raga tunaelewa Upper Hill pia tayari wametinga nusu fainali. Unaelewa pia mabingwa watetezi wa mwaka 2010, mabingwa watetezi wa mwaka 2024 ambao ni All Saints Embu wameweza kupokea wakati mgumu. Kumbuka walipigwa mechi ya pili, ya kwanza wakashinda mechi ya pili, na kwa sasa ninapozungumza upande mwingine raga inaendelea na naelewa kwa sasa raga ikiendelea, St Mary's Yala wameweza kuichabanga Kwale High kwenye upande wa raga. Upande mwingine wa mpira wa magongo tunazungumzia kuhusu mabingwa ambao wanamenyana moja kwa moja kule. Nitakuwa nakupea matokeo rasmi mechi itakapokamilika. Katika upande wa mpira wa handball tumeweza kushuhudia tu mechi ambayo imekuwa kali, St Joseph's ambao ni Jobo wakiwapiga Kamusinga, na kesho itakuwa siku rasmi ya mashindano ya mpira, siku rasmi ya nusu fainali ambayo tutakuwa najua je, ni nani ambaye atakuwa tinga nusu fainali, nani ambaye atakuwa tinga fainali, ni nani pia atakuwa anaenda nyumbani. Kumbuke timu mbili ama timu tatu zitakuwa zinafuzu moja kwa moja kuelekea katika kipute cha East Africa School Games. Na nikiwa hapa katika kaunti ya Kisumu, mimi naitwa Dan Mutua, nitazidi kukujuza kile ambacho kinachipuka ndani ya mashindano haya ambayo yanadhaminiwa na Brookside. Mimi naitwa Duncan Mutua, kwako studioni.
Asante sana Duncan Mutua, mwandishi wetu wa habari huyo akituletea matukio na matokeo kutoka kaunti ya Kisumu, ambapo sasa tunakomea hapo. Mtazamaji, kumbuka wakati wowote kutoka sasa Rais William Ruto atakuwa akihutubia bunge la kaunti ya Nairobi kuhusiana na maswala ambayo yanaathiri kaunti hii, ambapo mwandishi wetu wa habari Apollo Kamau anazidi kufuatilia taarifa hiyo. Na timu ya taifa ya kinadada ya Malawi ilitua nchini Kenya Jumatano usiku huku wakijitayarisha kushiriki katika michuano ya kinadada ya FIFA Series. Kikosi hicho cha Malawi kitalazimika kuonyesha ubabe wao bila wachezaji wao wa kina Tabitha Chawinga na Temwa Chawinga. Mashindano haya yameratibiwa kuanza rasmi Jumamosi huku Australia ikimenyana na Malawi kabla ya Harambee Starlets kupimana nguvu na India katika uwanja wa taifa wa Nyayo.
Mtazamaji, sina la ziada, ninatia kikomo kwa sasa. Asante sana kwa kufuatilia. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Kwa heri kwa sasa.